بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khutuba ambayo ipo mbele yetu, huququ zauji ala zaujatihi, tunazungumzia haki za mwanamume juu ya mke wake. Maana yake ni haki ambazo mwanamke anatakiwa kisheria amtekelezee na kumfanyia mume wake. Leo tupo haki nambari 9 miongoni mwa haki ambazo zinanihusu mimi na wewe kutoka kwa wake zetu waweze kutufanyia haki hizo. Haki nambari 9, alqiyamu bikhidmatihi. Mwanamke anatakiwa asimame imara kumuhudumia mume wake. Mwanamke anatakiwa asimame kisheria ndani ya nyumba yake, ayafanye yale mambo ambayo sheria imemuamrisha ayafanye mambo hayo kwa mume wake. Miongoni mwa mambo hayo ni kumlelea watoto wake. Miongoni mwa mambo hayo ni kumtunzia nyumba yake, kumpikia chakula na kufanya mambo mengine kama tutakavyoona kwa mujibu wa sheria. Fahadhihi Fatimatu bintu sayyidil mursalin, huyu hapa Fatima mtoto wa bwana wa mitume Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sayyidatu nisa'il alamin, na bibi wa wanawake wa ulimwengu mzima. Kanat takhdumu zawjaha, Fatima alikuwa akimuhudumia mume wake. Fatima alikuwa akifanya kazi za nyumba yake. Waturabbi abanaaha, na akiwalea watoto wake. Wataqumu ala shuuni baitiha, na akisimama kuzifanya kazi na mambo ya nyumba yake. Wa abuha sallallahu alayhi wasallam Na baba yake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, shahidun ala dhalika kullihi, akiyashuhudia mambo yote hayo ambayo binti yake anayafanya kwa mume wake ambaye ni Ali bin Abi Talib. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hashindwi kumwekea binti yake kijakazi, kijakazi ambacho kitakwenda kumsaidia kazi binti yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na uwezo wa kulifanya jambo hilo kwa binti yake, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua ya kwamba majukumu haya ya kupika, kuosha vyombo, kutunza nyumba, kulea watoto, kumhudumia mume, haya ni majukumu ya mwanamke kwa mume wake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama ili kuilinda ndoa ya binti yake Fatima akamuacha yale mambo ayafanye yeye mwenyewe binafsi. Wakati mmoja Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa baba yake baada ya kusikia kuna vijakazi vimeletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lengo lake la kuja kwa baba yake ni kuja kumuomba mmoja aende akamsaidie kazi zake za nyumbani. Lakini kwa bahati nzuri Fatima alipokuja nyumbani hakumkuta baba yake, akamkuta mama yake mdogo ambaye ni Aisha bintu Abi Bakarin radhiyallahu anhuma. Akamuelezea kuhusiana na zile dhiki anazozipata kwa kupitia kutwanga ima mtama au ngano, ikawa anapata maumivu makali kwenye mikono yake. Akaja kumshtakia mama yake kama yule, akiwa anaomba azungumze na mumewe ambaye ni baba yake Fatima ili aweze kumsaidia kijakazi aende akamsaidie kazi za nyumbani. Baada ya kuacha maagizo yale, Fatima akarudi kwa mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kurudi nyumbani kwake. Akifika kwa mkewe Aisha, anaambiwa habari ambazo zimeachwa pale na Fatima ya kwamba binti yako anashtakia, anapata dhiki na tabu, anahitaji angalau kijakazi cha kumsaidia kazi zake za nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamua kufunga safari mpaka kwa binti yake Fatima. Na alipofika kwa Fatima, kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha usiku. Ali bin Abi Talib anasema ya kwamba tulikuwa tayari tumeanza kupumzika, bimaana twatafuta usingizi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akagonga mlango ule katika nyumba ya mkwe wake aliyemuolelea binti yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafunguliwa mlango. Wakati Ali bin Abi Talib anataka kuinuka kuzungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Ali, hapana, usiinuke, pumzika hapo hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja mpaka pale walipo, akawaambia maneno haya: mwaonaje nikawafundisha jambo ambalo litakuwa ni bora kuliko huyo mtumwa au kijakazi ambacho mlichokuja kumuomba kwangu kwa ajili ya wasaidie kazi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha, akawaambia, pindi mnapokuwa mnataka kulala, semeni maneno haya: subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Hii ni bora mtakapolifanya jambo hili kuliko yule mtumwa na kijakazi ambaye mmekuja kumuomba kwangu. Na Ali bin Abi Talib na mke wake Fatima radhiyallahu anhuma wakaridhika juu ya maamuzi na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam Hakumpa binti yake kijakazi, ni kwa sababu anamtunzia ndoa yake, ni kwa sababu anamlindia ndoa yake ili aweze kuyafanya majukumu ya ndani ya nyumba yake. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha zaffu mra'atan ila zawjiha, pindi wanapomuozesha binti kwa mume wake, ya'murunaha, wanamuamrisha binti yule, bikhidmati zauji, akafanye majukumu ya kumuhudumia mume wake, wa riayati haqihi, na kwenda kuchunga haki za mume wake. Hawa ni masahaba ridwanullahi alaihim, wanapowaozesha mabanati zao, huu ndio wasia ambao wanautoa kwa wale wanawake walioolewa kwenye majumba yao, ya kwamba mtakapokwenda kule mukafanye shughuli, mukafanye mambo ambayo kisheria yanataka kumfanyia mume wako, lakini pia uchunge haki ya mume wako, bimaana usije ukavunja haki hata moja ya mume wako. Wapenzi katika imani, haina maana ya kwamba Uislamu umekataza mwanamke wa kumsaidia kazi mke wako. Haina maana ya kwamba sheria imemzuia yule mwanamke ndani ya nyumba ya kwamba asiletewe msaidizi wa kazi zake nyumbani. Hapana. Lakini leo watu wamelichukulia hili jambo tofauti na kisheria. Kuna mambo ambayo mke anatakiwa amfanyie mume wake, lakini kwa sababu yuko na msaidizi wa kazi ndani ya nyumba, yale majukumu yake yote anayaacha, yanakwenda kufanywa na binti wa kazi ndani ya nyumba. Mfano, mwanamume anahitaji kula chakula cha mke wake, lakini maal asafi shadid, anapokuwepo msichana wa kazi ndani ya nyumba, basi mwanamke yule amepata sehemu ya kupumzika. Saa zote unamuona na simu kwenye kochi anaangalia TV. Jikoni yuko nani? Jikoni yuko binti wa kazi, ndiye ambaye anayempikia mume wa mama mwenye nyumba. Imefika wakati mume anataka kula, yule binti wa kazi ndiye ambaye anayemuandalia chakula baba mwenye nyumba. Kwa ufupi, zile shughuli ndani ya nyumba zinafanywa na binti wa kazi. Leo inafikia mahala mume mpaka nguo zake zinafuliwa na binti wa kazi. Mume amekaa anaangalia TV, anamwambia mke wake, mke wangu nisaidie maji ya kunywa, kwa sababu kuna binti wa kazi. Mwanamke yule anamuita binti wa kazi, anti, mpelekee babako maji ya kunywa. Kwani hakumuona? Alimuona yule binti wa kazi, lakini anafurahi kuhudumiwa na wewe mke wake. Lakini hili jukumu mwanamke yule analiacha kwa sababu kuna msaada wa binti wa kazi. Inafikia mpaka mahala leo pasi kitanda ndani ya nyumba kwa wanawake wengine ambao hawajui haki kama hizi kwa waume zao, anatumwa binti wa kazi ndiye ambaye anakwenda kutandika kitanda cha baba mwenye nyumba. Sasa inafikia wakati yale mambo yote ambayo alikuwa yanastahiki mwanamke amfanyie mume wake yamechukuliwa na binti wa kazi. Ina maana yule binti wa kazi ni kama mfano wa mke wa baba mwenye nyumba. Ndiyo maana inafikia mahala leo ndoa zinaharibika kwa sababu wa mabinti wa kazi. Kwa nini? Anaona huyu mwanamume kile kitu ambacho nakikosa ni tendo la ndoa peke yake. Ina haja gani na kukaa mwanamke kama huyu ndani ya nyumba ambaye hana msaada wowote kwangu mimi?
Leo nataka kwenda kuoga, anti, nenda ukamwekee baba yako maji ya kuoga. Leo nataka towel, anti, mpelekee baba yako bafuni, anataka kujifuta maji baada ya kuoga. Huu ni uzembe wa aina gani? Sasa wanawake hawajui kama haya ni masala ambayo ni miongoni mwa yale yanayochangia kuharibu ndoa zao ndani ya nyumba zao. Sasa sio kwamba sheria imekataza mabinti wa kazi, hapana. Lakini wanapoletwa wale mabinti wa kazi kwenye nyumba zile, wale wanawake wanabweteka, wanajiachia, wanasahau kwamba kuna haki ambayo ya kumhudumia yule mume inatakiwa ifanywe na yeye ndani ya nyumba. Nenda kwenye kitabu Fiqhu Nikah wal Faraidh, utakwenda kuyapata maneno hayo kwenye ukurasa 81. Waqala Sheikhul Islami rahimahullah, Sheikhul Islam Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, watajibu khidmatu zawjiha bil ma'rufi min mithliha limithlihi. Huyu mwanamke ndani ya nyumba analazimika amuhudumie mume wake kwa wema mfano wake, na huyu mume pia amfanyie wema mwanamke yule wakati anamhudumia. Kwa hiyo lile jambo ambalo analolifanya mwanamke la kumhudumia mume anatakiwa alifanye bil maarufi, kwa wema. Na wewe mwanamume unapoona ya kwamba mke wangu ananifanyia mazuri, ananifanyia mambo ambayo ya kunifurahisha, na wewe watakiwa umlipe wema mfano wake. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra, maneno hayo utayapata. Waqala Abul Aswad libnatihi, na amesema Abul Aswad kwa binti yake, iyaki wal ghaira, binti yangu we, na kutahadharisha na wivu. Angalia baba huyu anamuhusia binti yake wakati ameolewa, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake, anajaribu kumwelezea mambo ambayo huenda yakasambaratisha na kuvunja ndoa yake. Anamwambia binti yake, iyaki wal ghairati, tahadhari binti yangu na jambo la wivu. Fa innaha miftahu talaqi, hakika wivu ndio ufunguo wa talaka kwenye ndoa yako. Na leo haya masala yamejaa ndani ya majumba. Wivu wa mwanamke huyu aliyeolewa umempelekea mpaka kwenda kuachika kwenye ndoa ile. Kwa sababu gani? Huenda ikawa yule mwanamume anaishi pale na familia yake, na walizungumza wakaelewana kwamba bwana, pale pana nyumba kubwa, kwa hiyo mimi baada ya kuoa tutakwenda kuishi pale. Binti yule akakubali, akasema hakuna tatizo wala hakuna shida. Wakati wanaishi pale, wivu wa binti huyu sasa ndio unampelekea kuisambaratisha ndoa ile. Vipi? Huyu kijana alikuwa na kawaida, kila pengine anapopata mshahara wake, kuna baadhi ya vitu ananunulia familia yake. Kuna zawadi ya mama yake, kuna zawadi ya dada zake, kuna zawadi ya kaka zake. Huwa anakuja na zawadi kama zile, kisha huwa ana zawadi sasa ya mke wake. Sasa wivu wake unasambaratisha vipi hii ndoa? Ni pale anapoona ya kwamba huyu mama mwenye mume wangu huenda amepewa kikubwa kuliko mimi, huenda hawa ndugu zake amewapa vitu vizuri kuliko mimi. Sasa wewe unawaonea wivu mpaka familia ya mume wako kweli? Sasa huu ni mtihani ambao unaweza kuanzisha chokochoko ndani ya nyumba, ikawa mwanamke hana furaha, mume akitoka kazini kila akija anamuona mke wake amenuna, amekasirika, hana furaha. Inafikia mahala akimuuliza anamwambia, bwana, hapana, ili mimi nikufaidi vizuri, ili mimi niwe na amani kwenye ndoa yangu, nahitaji tuondoke mahala hapa, tuende tukapangishe sehemu nyingine. Kwa nini anafanya hivyo?
Kwa sababu anamkimbiza huyu mume, anamuepusha huyu mume na yale anayoyafanya pale, ili asiyafanye kwa ndugu zake tena. Na hii inapelekea mara nyingi kuharibu ndoa. Ndiyo hapa baba anamwambia binti yake, iyaki wal ghaira, tahadhari binti yangu na wivu. Fa innaha miftahu talaqi, hakika ya wivu ndiyo ufunguo wa talaka ndani ya nyumba. Wa alaiki bizinati, na ni juu yako kuzingatia jambo la usafi katika ndoa yako. Baba huyo anamuhusia binti yake, zingatia usafi ndani ya ndoa yako. Yani usafi huu ni wa mwili wako, usafi huu ni wa nyumba yako, usafi huu ni wa watoto wako, usafi huu ni wa mume wako. Mume asitoke ndani ya nyumba kabla haujamkagua ukaangalia, je, mavazi aliyoyavaa yana kasoro, hayana kasoro? Wewe ndo unatakiwa upasishe na upitishe, mume wangu mashaallah, uko sawa, unaweza kwenda. Lakini hebu jiulize, ni siku gani wewe umevaa wakati unataka kutoka, mke wako akakwambia hebu kidogo mume wangu, akakuangalia akakukagua, baada ya hapo akakwambia mashaallah, unaweza kwenda. Ni nani? 100 kwa 1. Hii inasikitisha. Leo mume anafika kazini kwake kule, yule mfanyakazi wake akimuona anamwambia bosi, samahani, mbona ili shati ni kama kwamba halijafuliwa, umevaa nguo chafu wewe. Sasa haya alikuwa anatakiwa aambiwe na nani? Aambiwe na mke wake. Ile nguo aliivaa vipi kama ni chafu wakati wewe uko ndani ya nyumba? Kwa hiyo baba anamwambia binti yake, wa alaiki bizina, mwanangu we, zingatia usafi ndani ya nyumba yako. Wa azyanu zinati alkuhli, na pambo lililokuwa zuri zaidi kwenye nyumba yako ni wanja. Mwanamke anatakiwa ajipambe kwa kutumia wanja. Wanja ni halali. Kwa nini mwanamke hataki kutumia kitu kama hichi? Leo mwanamke anakaa ndani ya nyumba, wallahi utafikiri amezaa watoto 50, kila mtoto anamhudumia, hana wakati hata wa kukaa na kujipamba kwa ajili ya mume wake. Basi hata huo wanja pia kwenye macho ukaupitisha kwa ajili ya mume wako auone, pia hauna wakati kama huo. Kwa hiyo baba anamwambia binti yake, pambo lililokuwa zuri ni wanja. Wa alaiki bitibi, na ni juu yako kujitia manukato, tumia perfume. Maana yake hahitaji mume wa binti yake kupatikaniwe kwa binti yule harufu iliyokuwa mbovu. Lakini angalia watu wanavyonuka vikwapa leo. Mtihani, wapishana na mke wako kama umepishana na gari la taka. Utamtamani saa ngapi shekhe? Hana taimu hata na huo usafi wenyewe. Situkani, lakini ndio ukweli wenyewe. Wa alaiki bitibi, na ni juu yako kutumia manukato. Wa atyabu tibi isbaghu lwudhui, na manukato yaliyokuwa bora zaidi ni kutawadha vyema. Maana yake anamuhusia binti yake awe na sifa ya kutumia maji katika usafi wake, maji yasiwe yanakauka kwake juu ya usafi. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Uyunul Akhbari, kitabu nambari 4 ukurasa 76. Wa awsa Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ibnatahu. Abdullah ibn Ja'far na yeye pia aliamua kumuhusia binti yake wakati ikiwa anaolewa. Faqala, akasema kumwambia binti yake, iyaki wal ghaira, tahadhari binti yangu na wivu, chunga wivu ni mbaya. Fa innaha miftahu talaqi, hakika ya wivu ndiyo ufunguo wa talaka binti yangu. Wa iyaki wa kathrati latabi, tahadhari binti yangu na jambo la kununa nuna, kusinywa sinywa ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya wanawake shekhi, Wakiwa na marafiki zao, wakiwa na watu wengine, unawaona wanafurahi, wanatia stori, wanacheka, lakini mume wake akiingia tu ndani ya nyumba, furaha imepotea kwa mwanamke yule. Saa zote amesinywa, saa zote kakunja uso, mpaka yule mume anakosa faraja ndani ya nyumba. Anajiuliza maswali, kwani huyu binti, huyu mwanamke, huyu mke wangu nimemkosea nini? Mbona hakuna furaha kwenye uso wake? Yaani mwanamke saa zote akikaa yeye kasinywa, hana furaha. Akiulizwa jambo, wallahi anajibu kwa hasira. Mke wangu niletee maji, basi yale maji yataletwa kwa vishindo, sheikh, yatawekwa pale kwenye meza, bu, hayo hapo maji. Wakati maji anatakiwa ampe mume wake pale mkononi, mume apokee yale maji. Na lau kama kweli anayajua mapenzi, anapokuja na yale maji anamwambia mume wangu, usipate shida, wacha nkunywishe maji. Anamnywisha yale maji. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alimuona mke wake akiwa anakunywa maji, ambaye ni Aisha radhiallahu anha. Wakati anakunywa yale maji, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfata Aisha akamwambia, nibakishie hayo maji. Aisha akayabakisha yale maji. Mtume akachukua ile glasi ya maji pale Aisha alipoweka mdomo wake, ndipo Mtume akaweka mdomo wake akanywa maji yale. Hebu angalia mapenzi ya kweli, shekhe. Wewe wafanyiwa ndani ya nyumba haya, ama ndani ya nyumba ni mauzauza kwenda mbele kila siku, afadhali ya jana. Wallahi inakuwa ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo hapa baba anamwambia binti yake, wa iyaki wa kathrati alatabi, tahadhari binti yangu, chunga na jambo la kukasirika kasirika, jambo la kupoteza furaha sana ndani ya nyumba. Kwa nini? Fa innahu yurithu albaghdhaa, hakika ya jambo hilo linasababisha chuki, linaleta chuki katika nyoyo za wanaume. Maana itafikia mahala yule mume atachoka na yule mwanamke, saa zote kila akiingia amesinywa tu, hana furaha. Basi na yeye itabidi azoee ule mtindo sasa. Na yeye akiingia hamuulizi mke chochote, anachotaka anajifanyia mwenyewe. Ikifikia katika mazingira hayo, tambua mwanamume huyu unamruhusu akaoe mke wa pili. Kwa sababu gani? Yale majukumu yako huyajui ndani ya nyumba. Wa alaiki bilkuhli, kisha anamwambia binti yake, na ni juu yako kutumia wanja, ni juu yako kuwajibika na kujipamba kwa kutumia wanja. Fa innahu azyanu zinati, hakika ya wanja ndiyo pambo lililokuwa zuri zaidi. Wa atyabu tibi almau, akamwambia na manukato yaliyokuwa mazuri ni maji. Maana yake binti yangu, usafi wako zingatia maji. Haya, njoo kwa wake zetu, hiyo mijirangi wanayojipaka ndani ya majumba, wana wakati wa kutumia maji? Mbaya zaidi shekhe, kuna baadhi ya wanawake wanafuga kucha ndefu, wanapaka mijirangi. Sasa jiulize swali, akienda haja kubwa, akienda haja ndogo, anajisafisha vipi wakati mijikucha ni mirefu hii? Na hizi kucha zinapokuwa kidogo tu, chunguza, huwa zinabeba uchafu. Sasa kucha zikiwa ndefu kama zile, ni uchafu kiasi gani umebebwa kwenye kucha zile? Kama kucha zitakuwa chafu kiasi hicho, je, uko sehemu za siri kuko salama? Kwa hiyo wanawake wanatakiwa sana watumie maji katika usafi wao. Nenda kwenye kitabu Uyunul Akhbar, kitabu nambari 4 ukurasa 76, hayo mambo utayapata. Wa fi kitabi Fiqhi Nikah wal Faraid ukurasa 81, hayo maneno utayapata. Hiyo ilikuwa ni haki nambari 9 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Tunakwenda haki nambari 10, tarbiyatu auladihi.
Mwanamke anatakiwa awalee watoto wa mume wake. Hii ni kazi ya mwanamke, anatakiwa alee watoto wa mume wake. Fahum ra'su mali al-usrati, watoto ndiyo kichwa cha mali ya familia. Hawa watoto ndiyo kichwa cha mali ya familia. Leo ni mwanamume gani ambaye ataoa na mke wake hazai, aishi na amani na mwanamke kama yule? Ni mwanamume gani? Hakuna. Na ndiyo maana Mtume alilijua hilo akasema, tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake wenye sifa ya kuzaa na wanawake wenye mapenzi ya kweli, sio matapeli. Usione kila mwanamke anayempenda mwanamume basi anampenda kikweli. Kuna wengine wamependa vitu fulani. Kama mume ana kazi nzuri, kapenda kazi. Kama mume ana mali, kapenda mali. Maana yake akija siku akifilisika, moja kwa moja penzi lenu limekwisha. Sasa mwanamke anatakiwa alee watoto wa mume wake. Kwa sababu gani? Ndiyo kichwa cha mali ya familia. Wa thamaratul baiti, na ndiyo matunda ya ndani ya nyumba, watoto. Wewe angalia watu leo wanavyoteseka. Mtu ameoa, amekaa miaka 5, miaka 10, hajafanikiwa kupata mtoto na mke wake. Angalia jinsi anavyohangaika leo. Anakwenda kwa kila aina ya specialist ili aweze kugundua tatizo liko kwake ama liko kwa mke wake, ili apate tunda limletee faraja na furaha ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo hili tunda linapopatikana ndani ya nyumba linahitaji malezi yaliyokuwa bora, malezi yaliyokuwa mazuri kwa mtoto kama yule. Wal ummu tatahamalu aljuz'a al-akbara fi tarbiyatihim, na mama ndiye anayechukua sehemu kubwa katika kuwalea wale watoto. Turudhiuhumul akhlaqa min as-sighari, anatakiwa awafundishe tabia njema tangu watoto wale wakiwa wadogo. Huyo ni mama. Kwa sababu gani? Baba yeye saa zote ni kiguu na njia, anatafuta maisha, na hayo maisha anayoyatafuta ni kwa ajili ya watoto na wewe mama mwenye nyumba. Kwa hiyo mama anatakiwa wale watoto awafundishe tabia zilizokuwa nzuri. Watutimuhumul makarima hata alkibara, na awafundishe maadili, mambo mazuri mpaka wawe wakubwa wale watoto. Walabu bijanibiha yahutuhum biriayati, lakini baba naye akiwa anajaribu kuwaangalia watoto katika kutoa msaada wa kuwalea wale watoto kwa mkewe. Lakini daura al-ummi ahamu, lakini jambo la huyu mama kuwalea hawa watoto ndiyo muhimu zaidi. Kwa sababu gani? Ndani ya nyumba mama akiwa amesalimika, mama akiwa yuko safi, mama akiwa ana tabia njema, wallahi watoto watakaotoka kwa mama yule watakuwa ni watoto wenye tabia njema. Walmasuliyata alaiha a'dhamu, na mama masulia yake ni makubwa ndani ya kuwalea watoto hao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke ndani ya nyumba ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na wale watoto wa mume wake. Anatakiwa awe makini katika kuwalea na kuwadhibiti watoto kama wale. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5200. Muslim kaipokea kwa nambari 1829. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4569. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fayambaghi ala almar'i, inampasa baba mwenye nyumba, sikiliza maneno haya, inampasa mume, kiongozi, baba, msimamizi wa nyumba, ayalama, aweze kufahamu na kujua, Annahu kama yajibu ala waladihi an yabarrahu, kwamba kama ilivyokuwa lazima mtoto wake anatakiwa amfanyie wema huyu baba, fa innahu yajibu alaihi an yabarra banahu, na hakika inamlazimu baba pia amfanyie wema mtoto wake. Wema gani huo ambao baba anatakiwa amfanyie mwanawe ndani ya nyumba? Bi an yuhsina ikhtiyara ummihi, wema anaotakiwa aufanye kwa mwanawe, amchagulie mama aliyekuwa bora, amchagulie mama mzuri mtoto wake yule. Na hapa watu wengi tunafeli. Hadha min haqi alwalad, hii ni miongoni mwa haki ya watoto, tutakuja kuziona pia, tutakwenda kwenye haki hizi mpaka ziishe inshallah. Leo wanaume tunachemsha, wanaume leo tunapoteza ndoa zetu kizembe. Kwa nini? Ni pale mtu anapotaka kuoa, yule anayetaka kumuoa anashindwa kumwangalia, je, huyu ni mama bora wa watoto wangu au ni bora mama kwa watoto wangu? Unapokwenda kuangalia uzuri bila kuangalia dini ya mwanamke, wallahi umepoteza ndugu yangu. Kwa sababu gani? Uzuri wa sura sio tabia. Na hata siku moja usitarajie kupata kivuli cha mti kilichonyooka wakati mti wenyewe umepinda, hata siku moja. Sasa tunachemsha sisi wanaume. Wanawake tunaowaoa lazima tuwaangalie hawa, je, watakuwa ni mama bora kwa watoto wetu au ni bora mama? Sasa unaambiwa katika hii ni mojawapo haki ya mtoto. Wewe baba unatakiwa umfanyie mtoto yule, umchagulie mtoto wako mama ambaye atakuwa ni bora kwenye nyumba yako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, fi bayani sifati almar'ati salihati, katika kubainisha sifa za mwanamke aliyekuwa mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Hii dunia ambayo tunayoiona hii, hii dunia ambayo tunaishi ndani yake hii, hii dunia ambayo leo tunapigana na maisha, Mtume anasema ni starehe. Wa khairu mataiha, lakini bora ya starehe hiyo ya dunia, almar'atu salihatu, umpate mwanamke mwema, umpate mwanamke mwenye dini. Lakini leo watu wengi wanaangalia sifa tatu tofauti, wanaacha kuangalia sifa moja aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kijana mwenye kutaka kuoa leo, yule mwanamke anayetaka kumuoa, kwanza anaangalia uzuri wake. Vipi uzuri wake ukoje binti huyu? Baada ya kuangalia uzuri, anakuja kuangalia, je, huyu mwanamke kuna mali? Kama yeye hana kwao zipo zipo, maana yake nikiingia kwenye familia, hata kama sina baskeli kwa leo, nitapewa kijigari mkweche mkweche kilichochoka. Ah, shemeji yetu bwana, ah, mkwe wetu, utatembea na miguu mpaka lini uenda kazini? Haya, chukua hichi kigari kinachotoa moshi kama mtambo wa kusagia mahindi, nenda kazini. Wahurumiwa shehe. Sasa baadhi ya watu wanaangalia mali kwa mwanamke, mwingine anaangalia, je, anatoka kwenye nasaba nzuri, ukoo wake ni mzuri, basi ndo analiangalia hilo. Akishaona mashallah, ukoo wao ni watu waheshimiwa, waheshimiwa, watu wenye vyeo vyeo, hata kama mimi simo kwenye msafara wa mamba mburukenge wa mondani, na mimi nitaitwa mheshimiwa. Bwege wahedi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwambia uangalie sifa moja pekee kwa mwanamke unayetaka kumuoa. Anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka. E mwanandoa unayetaka kuoa, tafuta mwanamke mwenye dini, utapata maisha mazuri, Kumbe maisha mazuri yako kwenye mwanamke mwenye dini, sio mwanamke mwenye mali, sio mwanamke mwenye nasaba nzuri, sio mwanamke mwenye uzuri. Haukuambia usiangalie uzuri ukaenda tafuta mwanamke ambaye akija hajulikani anakuja ama arudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri kauzingatia pia. Tutaona kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niloisoma kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1467. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 3232. Waqila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali hili na masahaba zake, ayu nisai khairun, ni mwanamke gani aliyekuwa bora? Ni mwanamke gani aliyekuwa wa kheri? Mwanamke gani aliyekuwa mzuri wa kumuoa ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha mtu anapomwangalia. Sio uzuri huo. Hukuambiwa usiangalie uzuri, angalia uzuri, lakini huo uzuri usikose dini ndani yake. Angalia hiyo mali, maana vijana wanataka ubwete, urahisi, sio? Angalia hiyo mali, lakini vile vile uzingatie dini ndani ya mwanamke kama huyo. Angalia nasaba nzuri, lakini zingatia dini, kwa sababu hivyo vitu vitatu kama havina dini, mwanamke huyo hakufai. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mwanamke gani bora, akasema allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha anapoangaliwa mwanamke yule. Watuti'uhu idha amara, na anatii anafata amri ya kisheria anapoamrishwa na mume wake. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu, na wala mwanamke huyo hamuendei kinyume mume wake kwenye nafsi yake, wala hamuendei kinyume mume wake katika mali yake, na wala hamfanyii mambo ya kumuudhi mume wake. Hebu njoo majumbani kwetu huko. Nyumba zinafuka moto, nyingine zinawaka moto. Kwa sababu gani? Haya niliyoyataja ndani ya hadithi hakuna. Utafikiri unaishi na shetani ndani ya nyumba. Rawahu an-Nasa'i, hadithi imepokewa na An-Nasa'i kwa nambari 3231. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 1786. Hadhihi sifatu hiya sifatu almar'ati salihah, hizi sifa ndiyo sifa za mwanamke mwema, mwanamke ambaye mwenye dini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ningependa niangalie haki nambari 11 ambayo ndiyo haki ya mwisho ya huyu mwanamke kumfanyia mume wake, kwa sababu nahitaji angalau Ijumaa inayofuata niweze kuangalia haki ambazo wanawake wanastahiki tuwafanyie sisi wanaume. Musio alikuwa mnafurahia tu eh? Wanawake, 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 wanawake. Kuna za kwetu tunatakiwa tuwafanyie hawa wake zetu. Je, zipo ama hakuna? Wacha nimalize haki hii insha Allah. Nambari 11, al-ihsanu biwalidayhi wa ihtiramu ahlihi. Mwanamke anatakiwa Awafanyie wema wazazi wa bwana wake na awaheshimu watu wa bwana wake. Katika makosa makubwa ambayo tunayoyafanya kwenye majumba yetu ni wake zetu kutokuwafanyia wema wazazi wa waume zao na kuwafanyia wema watu wa waume zao. Hili ni jambo ambalo kisheria wanatakiwa walifanye. Fazauju yuhibbu walidaihi wa ahlahu, mume anawapenda wazazi wake wawili, lakini pia anawapenda watu wake, anawapenda jamaa zake. Wayuhibbu an yara min zaujatihi dhalika, na anapenda ili jambo pia alione kwa mkewe. Mume anahitaji amuone mke wake anamuheshimu baba yake, anamuheshimu mama yake na anaheshimu ndugu zake. Analipenda hilo jambo mume alione kwa mke wake. Wa hadha aqrabu turuki likasbi qalbihi, na hii ndiyo njia ya karibu kwa huyu mwanamke ili aweze kuuteka na kuuvuta ule moyo wa mume wake, azidishe mapenzi na mahaba kwake. Fatakumu bihaqi walidayhi, asimame na haki ya wazazi wake bwana. Watuamiluhum bilhusna, na aishi na familia ya bwana kwa uzuri, awafanyie mambo yaliyokuwa mazuri. Watahuthuhu ala taatihima, na amuhimize mume wake katika kuwatii wazazi wake wawili. Wasilati arhamihi, na kuunganisha kizazi chake mume yule. Watawaddudi liaqaribihi, na atengeneze mahaba na mapenzi kwa familia ya mume wake. Liturudhiya rabbaha, ili amridhishe Mola wake mlezi. Watusida zaujaha watuhmiya baitaha, na ili amfanye mume awe na maisha ya furaha ndani ya nyumba, na aweze mwanamke kuihami, kuidhibiti, kuitunza nyumba ya mume wake. Lakini hebu njoo shekhe, haya yapo kwenye familia zetu. Mambo makubwa yanayofanyika ndani ya familia zetu ni wake zetu kutuweka mbali na familia zetu. Hawana haja na familia zile zifike, wala hawana haja na ushirikiano ule wa mume kushirikiana na familia yake, ambapo mwanamke anatakiwa amwangalie mumewe, akiona mbona amekaa mwezi mzima hajampigia baba wala mama simu, wala hajafunga safari kwenda kuangalia familia yake, aweze kumshawishi mume wangu, unaishi vipi? Hawa ndio wazazi ambao wametuzaa, tunahitaji radhi zao, tunahitaji baraka zao, mbona hujakwenda kuangalia familia yako? Naomba Jumapili inayofuata acha shughuli zako, twende tukatembelee familia yako. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria kwa mwanamke kama huyo. Wayajuzu lilmar'ati, na inafaa kwa huyu mwanamke antatasaddaka min maliha, atoe sadaka kutoka kwenye mali yake yeye mwenyewe, duna idhini zaujiha, basi na ruhusa ya mumewe. Mfano, mke ulomuoa kwao mashallah zipo, na maanisha ya kwamba kuna fedha, kuna uwezo. Akaona familia yako ni hohe hahe, pakavu, hakuna kitu, na yeye kwa uwezo upo, hajakatazwa yule mwanamke kufanya ihsan, kufanya wema, kuifanyia familia ya mume wake. Kama hawana nyumba, ana uwezo akaamua kuijenga nyumba, akawaambia wazazi, nyumba ndiyo hii, naomba muishi, nyinyi ni wazazi wangu. Hajakatazwa. Na wala mume akasema, uoni mimi nitaonekana sina maana bwana, mimi ndo natakiwa mpigane mpaka niwajengee. Utawajengea lini we mshahara wako 15,000? Wakati mwanamke kwao kuna uwezo, wasaidiwa wewe, kisha waleta mambo ya ajabu ajabu. Mwanamke kama uwezo anao katika ihsan, katika wema, anatakiwa afanyie familia ya mume wake, wajengee nyumba, wafungulie biashara, angalau Zitapungua pia zile safari saa zote kuja kwa mwana wao, baba tusaidie kitu, baba tusaidie kitu, kwa sababu kumsaidia mtu kumtoa kwenye matatizo sio kila siku akija umpe 200, umpe 200. Mtafutie kitu ambacho kitafanya zitoke pesa, asikuombe pesa. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama wote. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 14. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaj Libni Hajar al-Haytami, kitabu nambari 5 ukurasa 169. Nenda kwenye kitabu Al-Furuu Libni Muflih, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 18. Wadalilu ala dhalik, dalili juu ya hilo, an Zainaba, kutoka kwa Zainab imraati Abdillah radhiyallahu anha qalat, ambaye ni mke wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kuntu fil masjidi, nilikuwa nipo msikitini. Faraaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nikamuona mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, mtume akasema, tasaddaqna, nyinyi wanawake toweni sadaka, walau min huliyikunna, hata kama sadaka hizo ni za vipuli vyenu mnavyovaa, toweni sadaka kwa ajili ya Allah. Mtume anawaambia wanawake hao. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1466, Muslim kaipokea kwa nambari 1000. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Amarahunna bisadaqa, Mtume aliwaamrisha wanawake hao watoe sadaka. Walam yashtarit fi dhalika idhna zauji, wala hakuweka sharti katika hilo wanawake wale sharti kutoa sadaka eti waombe ruhusa kwa waume zao. Mtume hakuweka sharti hilo. Kwa hiyo kama mwanamke yuko na uwezo, yuko na fedha na anahitaji kuisaidia familia ya mume wake, anatakiwa asaidie. Hata mume akasema bwana utandharaulisha mimi, hakuna kitu kama hicho, mwambie hapana, wale pia ni wazazi wangu, ninajihisi vibaya tunapokwenda kuisalimia familia yako alafu tunakwenda kulala mahala ambapo sio pazuri. Hapana, lazima niijengee nyumba, niipe makazi aliyokuwa bora. Unasaidiwa shekhe, saidika ndugu yangu. Maneno haya ndugu yangu utayapata kwenye Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal ukurasa 108, lakini ni kitabu nambari 7. Wa fi riwayatin ukhra, nisimame katika riwaya hii. Katika riwaya nyingine ya hadithi, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, kharaja yauma adha au fitri, alitoka kwa ajili ya kwenda kuswali, ima ni swala ya ile idi ya kuchinja au idi baada ya Ramadhani. Fasalla rak'ataini, mtume akaswali rakaa mbili zaidi. Lam yusalli qablaha wala ba'daha, hakuswali mtume kablia wala baadia ya swala ya idi. Ndio maana nasema swala ya idi haina sunna ya kablia wala haina sunna ya baadia. Leo utakuta mtu anakwenda kiwanjani pale, Allahu akbar. Umeambiwa ukifika pale kaa, vuta takbira shekhe. Imamu akishakuja pale, haya simameni mswali. Baada ya swala imamu atoe hutuba, baada ya hapo kila mmoja atawanyike. Lakini leo amkuta mtu Allahu akbar, kimwambia shekhe bana, kuna sunna shekhe, shekhe mmezidi. Ni sheria shekhe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye swala ile ya Idi aliswali rakaa mbili peke yake zaidi, hakuna kablia wala hakuna baadia. Thumma ata nisaa, kisha akawajia wanawake Mtume, wa maahu Bilalun, hapo akiwa pamoja na sahaba wake Bilal. Faamarahunna bisadaqa, Mtume akawaamrisha watoe sadaqa wale wanawake. Faja'alat almar'atu, ikawa mwanamke tulki khursaha wa tulki sikhabaha, anatoa mikufu yake sadaka na anatoa bangili zake za dhahabu sadaka. Angalia Sheikh, Mtume alipoambia toeni sadaka, wanawake ikawa wanachangamka pale, yule anatoa mikufu ya dhahabu, yule anatoa bangili za dhahabu, za fedha, mtu anatoa sadaka vitu vyake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 884. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1159. Wajhu dalala, muongozo wa dalili katika hadithi. Annahunna tasaddaqna, hakika wanawake hawa walitoa sadaka. Faqabila sallallahu alayhi wasallama sadaqahunna, Mtume akazikubali sadaka zao. Walam yasal walam yastafsil, Mtume hakuuliza swali wala hakuhitaji maelezo zaidi. Walam yadhkur lahunna aya shartin, na wala hakuwatajia sharti lolote. Yani hizi sadaka kabla hamjatoa kawashaurini waume zenu ili ndo mtoe sadaka. Hapana, ikiwa ni cha mwanamke mwenyewe atoe sadaka, wala mume hafai kumuuliza. Lakini katika ule wema tu mwanamke labda akasema, mume wangu we, hapa nina vijishilingi fulani, alikuwa anataka kuvitoa sadaka katika nyumba fulani ya mayatima. Haina shida, mke usijifanye basi sisi nganisaidia mimi katika matatizo yangu, kwani hakukuona yeye? Mwacha akatoe sadaka mwenyewe. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 4 ukurasa 349. Ndugu zangu katika imani, ningependa nikomee hapa inshallah, kwa sababu sijafika popote katika hii haki nambari 11, lakini hapa mbele kuna swali. Ikiwa mwanamke anaweza kutoa sadaka kwenye mali yake bila kuomba ruhusa kwa mumewe, bila kuomba amri kwa mumewe, je, anafaa kutoa sadaka kwenye mali ya mume wake, mume aliyekuwa bakhili, mume aliyekuwa mchoyo? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.